Ni matumaini yangu hujambo msikilizaji wa Radio Kwizera FM, karibu sana. Na leo ikiwa ni Jumatano ya Disemba 4 mwaka 2024, na huu ni wasaa wa makala ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali za habari ikiwemo mahojiano na uchambuzi wa kina. Mimi naitwa Ana Joakim Matenga, mwenzangu ni Zawadi Bashemela. Tulionayo hii leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Waziri Mkuu mstaafu Joseph Warioba ameonya hatua ya jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa, akisema hatua hiyo itawagawa wananchi. Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kufuta sherehe za miaka 63 ya uhuru mwaka huu kitaifa na kuagiza zifanyike katika ngazi za mikoa. Umoja wa madaktari nchini Kenya umetangaza kuanza mgomo wa siku 21 utakaofanyika kuanzia Desemba 22 ikiwa serikali haitatekeleza makubaliano ya utendaji kazi yaliyofikiwa mwaka 2017. Na msikilizaji, hayo ni kwa muhtasari tu, mengi zaidi endelea kusalia nasi ukitutumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari 0692573615 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Na msikilizaji, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisoma kwako nami Ana Matenga. Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba ameonya hatua ya jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa, akisema hatua hiyo itawagawa wananchi. Ameyasema hayo leo alipozungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, akisisitiza pia jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa. Amesema katika miaka michache iliyopita nchi imeingiza jeshi la polisi kwenye siasa, ambalo ametoa matamko ya kisiasa na kwamba hali hiyo inaleta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika kwa baadhi, huku akieleza kwamba jeshi la polisi ni adui. Ameongeza kuwa wakati Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alisikia malalamiko ya wananchi, huku suala hilo la kuunda tume ya haki jinai ambalo imependekeza jeshi la polisi liachwe na lifanye kazi yake, lakini sasa hivi kumekuwa tofauti. Mwamko wa wajasiriamali na wafanyabiashara mkoani Shinyanga kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati umetajwa kuongezeka huku mamlaka ya mapato Tanzania TRA ikiwakumbusha wananchi kudai risiti punde wanaponunua bidhaa ili kulinda mapato ya serikali yanayotokana na kodi. Hayo yamebainishwa na meneja wa TRA mkoani Shinyanga Bwana Josephat Mwaipaja akiwa na maafisa wengine wa TRA walipotembelea maeneo ya biashara makubwa na madogo na kutoa elimu ya mlipa kodi. Bwana Mwaipaja pia ameweza katika ziara hiyo amewahimiza wafanyabiashara kulipa kodi ya robo ya nne ya mwaka sambamba na kuwasilisha ritani zao za malipo za mapato kwa TRA kwa mwaka.
Mwitikio wa walipa kodi kwenye kulipa kodi umekuwa ni mkubwa, kwa sababu walipa kodi wengi tumekuwa tukikutana nao siku kama hiyo kwa ajili ya kuwapa elimu. Mwamko sasa hivi wa walipa kodi umekuwa ni mkubwa, na ndio maana kila mwezi unasikia mkoa wa kikodi Shinyanga tunavuka malengo. Hiki ni kipindi cha mwisho wa mwaka, ni kipindi ambacho kodi awamu ya nne ya kodi inapaswa kulipa. Basi niwaombe ndugu zangu wafanyabiashara, wanapouza bidhaa au wanapouza huduma au bidhaa, wahakikishe kwamba wanatoa risiti sahihi zinazoendana na huduma, thamani ya huduma au bidhaa, na pia wananchi kwa ujumla wajenge utamaduni wa kuhakikisha kwamba wanaponunua bidhaa au huduma wanadai risiti.
Baadhi ya wafanyabiashara waliotembelewa na maafisa hao wa TRA wakiongozwa na meneja wa mkoa wa Shinyanga Bwana Mwaipaja wamekiri kuridhika na elimu ya kodi inayotolewa na kuahidi kuendelea kuwa waaminifu kulipa kodi kulingana na mapato yao. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imesema linawashikilia watu wanne wanaotuhumiwa kula njama ya pamoja na baadaye kufanya tukio la kumteka Deogratias Talimo, mfanyabiashara mkazi wa Kibaha mkoani Pwani, tukio lililotokea Novemba 11 mwaka huu eneo la Kiluvya, Ubungo jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Mlilo leo Desemba 4 imeeleza kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati tofauti jijini Dar es Salaam, wengine Songea, Ruvuma na eneo la Mbingu Mlimba Morogoro. Taarifa hiyo imeeleza kuwa walipatikana pia na gari aina ya Toyota Raum ambayo ilitumiwa wakati wa tukio hilo, huku akitumia namba isiyo rasmi ambayo ni T 237 EGE, na baada ya ufuatiliaji namba halisi ya gari hilo ni T 237 ECF. Watuhumiwa hao ni Bato Bahati Tweve mwenye umri wa miaka 32, bondia mkazi wa Kimara Bunyokwa na Songea Mbozi, na Yusuf Abdara mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Mbingu Mlimba Morogoro, na Fredi Juma mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Kibamba, na Nelson Elia Musa mwenye umri wa miaka 24 maarufu kama Msela, dereva teksi mkazi wa Mbezi Luguhuru. Wengine ni Benki Daniel mwenye umri wa miaka 40 maarufu Tal na mkazi wa Mbezi, na mwingine ni Ipinda Rusungo mkazi wa Mbeya, Thomas Ephraim Mwakagile mwenye umri wa miaka 47 maarufu kama Baba Mage mkazi wa Buyokwa Kyela, na wa mwisho ni Anita Alfred Temba mwenye umri wa miaka 27. Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia askari watatu na wakala wa misitu Tanzania TFS pamoja na wanamgambo wanne kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwanafunzi wa elimu ya awali Grace Musa mwenye umri wa miaka 4 na kumjeruhi Zengo Sandu mwenye umri wa miaka 47 kwa risasi katika kijiji cha Igwisi, tarafa ya Kazaroho, wilaya ya Kaliua. Kamanda wa polisi mkoani humo Richard Yabwayo amesema tukio hilo limetokea Disemba 2 mwaka huu ambapo askari wa TFS wakiwa kwenye doria katika hifadhi ya misitu ya taifa ya Kigosi Moyowosi walikamata trekta lenye namba za usajili T689 DCA mali ya Sandu Kate ambaye lilikuwa likilima ndani ya hifadhi. Ameongeza kuwa walikuwa njiani kurudi kambini eneo la Igomba 2 kitongoji cha Mpanda Mlooka. Wananchi walijikusanya na kuwazuia askari hao wasipeleke trekta hilo kambini, ndipo askari hao walipofyatua risasi na kusababisha kifo cha mtoto huyo na kumjeruhi mmoja kwenye mkono wa kushoto. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameliagiza jeshi la polisi kuhakikisha madereva wanaongeza umakini na kuzingatia sheria za barabarani katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ili kuepusha ajali zinazoongezeka na kupindukia. Rais Samia ametoa agizo hilo leo katika taarifa yake kupitia mtandao wa X ya kusikitishwa na taarifa ya ajali iliyohusisha magari matatu katika kijiji cha Kihanga wilaya ya Karagwe mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu 7 na kuwajeruhi wengine 9 jana. Kiongozi huyo wa nchi amewataka abiria Na watumiaji wote wa barabara kutumia namba za simu za kamanda wa polisi wa mikoa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi wanapoona viashiria vya uzembe na ukiukwaji wa sheria za alama barabarani. Aidha, Rais Samia ametoa pole kwa familia, ndugu pamoja na mkuu wa mkoa wa Kagera Bi Fatuma Mwassa jana, jamaa na marafiki, na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu wote wapumzike kwa amani na majeruhi wanaoendelea kupata matibabu waweze kupona haraka. Na sasa ni habari za kimataifa. Umoja wa madaktari nchini Kenya umetangaza kuanza mgomo wa siku 21 utakaofanyika kuanzia Disemba 22 ikiwa serikali haitotekeleza makubaliano ya utendaji kazi yaliyofikiwa mwaka 2017. Takriban madaktari 4,000 kutoka hospitali za umma walifanya mgomo mnamo mwezi Machi mwaka huu wakilalamikia serikali kwa kushindwa kuwapatia kazi madaktari watarajiwa na kuboresha mazingira ya kazi katika hospitali za umma. Mgomo huo ulisitishwa baada ya siku 56 baada ya serikali na madaktari kufikia makubaliano ya kutekeleza matakwa yao mnamo Mei 8 mwaka 2023. Hata hivyo, hadi sasa serikali haijatekeleza ahadi zilizofikiwa katika makubaliano hayo na kwamba madaktari wanaendelea kulalamika kuhusu utendaji kazi wao. Baadhi yao wanadai kutolipwa mishahara yao licha ya kutoa huduma mwaka mmoja bila kupata leseni. Idadi ya watu waliofariki katika maporomoko ya udongo mashariki mwa Uganda imeongezeka na kufikia 28 baada ya miili zaidi ya watu kupatikana ikiwemo wavulana wawili wenye umri wa miaka 3. Zaidi ya watu 100 bado hawajulikani walipo kufuatia maporomoko hayo yaliyotokea siku ya Jumatano iliyopita katika mteremko wa mlima Elgon uliopo mpakani na Kenya. Tangu wakati huo miili zaidi imepatikana ikiwemo wavulana wawili, hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa ya polisi walioitoa siku ya Jumatatu jioni bila kueleza zaidi. Tangu mwezi Oktoba, mvua kubwa zisizo za kawaida zimesababisha mafuriko na maporomoko ya udongo katika baadhi ya maeneo nchini Uganda. Na hatimaye mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Guinea yamesema yanaamini zaidi mashabiki 135 wa kikanda walifariki katika mkanyagano katika uwanja wa mpira siku ya Jumapili, na wengi wao wakiwa ni watoto. Idadi hiyo ambayo haijathibitishwa ni kubwa kuliko idadi rasmi ya vifo ambayo ilitajwa na serikali kwamba ni watu 56. Makundi hayo yamesema makadirio hayo yanatokana na taarifa kutoka hospitali pamoja na makaburi ya mashabiki katika uwanja huo, familia za wahanga, misikiti, makanisa na vyombo vya habari vya ndani. Watu wengine 50 bado hawajulikani walipo. Hata hivyo, serikali ya kijeshi imeonya dhidi ya kueneza habari ambazo hazijathibitishwa ikiwa uchunguzi wake unaendelea kuhusu mkasa huo katika mji wa pili kwa ukubwa nchini humo. Tukio hilo baya limetokea baada ya uamuzi wa kutatanisha wa mwamuzi wakati wa mechi ambayo ilisababisha vurugu. Polisi walijibu kwa kurusha mabomu ya machozi wakati watu wakijaribu kukimbia. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema kulikuwa na matumizi ya kupindukia ya gesi ya kutoa machozi katika eneo dogo na kuongeza kuwa magari yaliyokuwa yamewabeba maafisa waliokuwa wakitoka uwanjani pia yaliwagonga raia waliokuwa wakijaribu kukimbia. Waziri Mkuu wa taifa hilo Jumanne alitangaza siku 3 za maombolezo kitaifa kuhusu tukio hilo. Mwisho wa habari. Hii ni Radio Kwizera FM 2024. Funguka.
Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa kwako nami Ana Matenga. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Unayo nafasi ya kuendelea kututumia maoni yako kulingana na taarifa zetu mbalimbali kupitia nambari 0692573615 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu tulizokuletea hii leo. Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba ameonya hatua za jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa, akisema hatua hiyo itawagawa wananchi. Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kufuta sherehe za miaka 63 ya uhuru kwa mwaka huu kitaifa na kuagiza zifanyike katika ngazi za mikoa. Na Umoja wa Madaktari nchini Kenya umetangaza kuanza mgomo wa siku 21 utakaofanyika kuanzia Disemba 22 ikiwa serikali haitaanza kutekeleza makubaliano ya utendaji kazi yaliyofikiwa mwaka 2017. Na ikiwa tayari ni saa 10 dakika 19 kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki. Hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa habari zetu kwa kina. Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kufuta sherehe za miaka 63 ya uhuru kwa mwaka huu kitaifa na zifanyike katika ngazi za mikoa. Maagizo hayo ya rais yameelezwa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kikao kazi cha mawaziri kilichofanyika katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma. Tupate taarifa kamili.
Kwa niaba ya serikali, ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote na makundi yote kwa kuendelea kudumisha uhuru, amani, umoja na mshikamano katika kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa taifa letu. Maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru Tanzania bara kwa mwaka 2024 yatafanyika katika ngazi ya mikoa na wilaya zote nchini kwa kufanya shughuli za kijamii, hususani upandaji miti, usafi wa mazingira katika maeneo ya kijamii kama vile masoko, hospitali na kambi za wazee na wenye mahitaji maalum, mashindano ya michezo mbalimbali, pamoja na makongamano na midahalo ya kujadili maendeleo endelevu ambayo nchi yetu imefikia katika kipindi cha miaka 63 ya uhuru. Hivyo sherehe za mwaka huu hazitakuwa na gwaride na shughuli nyingine za kitaifa. Aidha, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza fedha zilizotengwa katika kila taasisi kwa ajili ya maadhimisho haya zielekezwe katika kutoa huduma za kijamii. Ndugu wananchi, maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ya mwaka 2024 yataadhimishwa kwa kauli mbiu inayosema miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji kwa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Ndugu wananchi, serikali inatoa wito kwa wananchi kushiriki kwa pamoja katika shughuli hizo ili kujivunia sifa za kipekee ambazo zimetokana na uhuru wetu. Aidha, natoa rai kwa wakuu wa mikoa Tanzania bara kuzingatia na kufuata ipasavyo maelekezo mahususi yaliyotolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba maadhimisho haya yanafanyika kwa ufanisi kwa lengo la kuenzi uhuru wetu. Ndugu wananchi, shughuli za maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ya mwaka 2024 zilishaanza tarehe 2 hadi tarehe 9 Disemba 2024, siku ya kilele. Aidha, taasisi zote za serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama zinaelekezwa kuhakikisha majengo yote ya serikali Tanzania bara yanapambwa kwa vitambaa vya rangi ya bendera ya taifa, lakini picha rasmi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni muasisi wa uhuru wa taifa letu, pamoja na picha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, ninaomba kutumia fursa hii kwa namna ya kipekee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu maadhimisho haya yafanyike katika ngazi za mikoa ili kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki kwenye shughuli mbalimbali kwenye maeneo yao za kuadhimisha sherehe hii ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara. Ndugu wananchi, naomba kutumia nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote kushiriki ipasavyo kwenye shughuli za kijamii, midahalo na makongamano katika kila mkoa ili kujadili maendeleo endelevu yaliyofikiwa na nchi yetu katika kipindi hiki cha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara. Aidha, ni muhimu wananchi wote tuendelee kulinda uhuru wetu ili kulinda umoja, amani na mshikamano wetu.
Na msikilizaji, ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akitoa maelekezo hayo yaliyotolewa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu sherehe za miaka 63 ya uhuru kwa mwaka huu kitaifa, kwamba sasa zitafanyika ngazi ya mkoa. Asante msikilizaji kwa kuendelea kufuatilia makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Na moja kwa moja msikilizaji, sasa ni duru uchumi na biashara, na leo tunaangazia mengi tuliyokuandalia. Bei ya mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa imepungua nchini baada ya bei ya mafuta yaliyoingia nchini kupitia bandari mbalimbali kutangazwa kushuka mwezi Disemba mwaka huu. Taarifa ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza kushuka kwa bei hizo leo licha ya gharama ya uingizaji mafuta kuongezeka kwa wastani wa asilimia 7.26 kwa petroli na kupungua kwa asilimia 12.80 kwa dizeli, kwa wastani wa asilimia 7.10 kwa mafuta ya taa katika bandari ya Dar es Salaam. Hata hivyo, hakuna mabadiliko katika bandari ya Tanga, huku gharama zikiongezeka kwa wastani wa asilimia 15.67 kwa mafuta ya petroli na hakuna mabadiliko kwa mafuta ya diesel katika bandari ya Mtwara. Kutokana na hilo, taarifa ya EWURA iliyotolewa leo inaonyesha kuwa bei ya rejareja ya mafuta ya petroli yanayopitia katika bandari ya Dar es Salaam yameshuka kwa asilimia 1.5.55, diesel ikishuka kwa asilimia 2.3 na mafuta ya taa kwa asilimia 3.9. Na sasa msikilizaji, tutazame viwango vya ubadilishaji wa fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Faranga ya Burundi leo imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 88 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 87. Euro ya Umoja wa Ulaya leo imenunuliwa kwa shilingi 2730 na kuuzwa kwa shilingi 2759. Na shilingi ya Kenya leo imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 10 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 22, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 86 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 92. Shilingi ya Uganda leo imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 67 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 71. Na dola ya Marekani leo imenunuliwa kwa shilingi 2559 na kuuzwa kwa shilingi 2624. Ni hayo tu msikilizaji katika uchumi na biashara leo. Na msikilizaji, moja kwa moja sasa nakwenda kutazama ujumbe wako ulionitumia kupitia nambari 0692573615, hasa tukiangazia yale makubwa leo tuliyokuletea ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Moja kwa moja ninaanza naye Deodati James, huyu anasema anatokea Kazingati Rulenge, bila shaka ni Ngara. Anasema hao waliokamatwa huko Dar es Salaam wakivumia sawa, waliohusika katika utekaji wa Deogratias waweze kuhukumiwa, anasema Na jeshi la polisi. Asante sana msikilizaji, nitumie ujumbe wako kwa usahihi basi nami nitaupeperusha vema kabisa. Furaha yake anasema ni kusikia hao watekaji wakipigwa adhabu kali, make tabia hiyo imezidi tena sana. Anaitwa Elastus Msafiri, anatusikiliza msikilizaji kutoka Kagera. Mwingine anaitwa Saulo Sanzieli mjukuu wa Jeremia. Haya, Saulo Sanzieli mjukuu wa Jeremia kutoka Mtakuja Mwivuza Ngara anasema asante Radio Kwizera FM kwa kutujuza habari moto moto kupitia kipindi cha Duru Zetu Alasiri. Asante sana. Huyu ameanza kwa kusema hongera Radio Kwizera kwa kutoa habari zenye viwango vya juu. Anasema anaitwa Vitus Nicolaus kutoka wapi pale Kahama. Asante sana msikilizaji kwa ujumbe wako ulioweza kututumia kupitia nambari 0692573615 na jumbe nimeziona zote. Jumbe ni nyingi kweli kweli msikilizaji, kulingana na muda basi hizo chache tumeweza kuzipitia kwa leo. Moja kwa moja habari kuu tulizokuletea hii leo. Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba ameonya hatua ya jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa, akisema hatua hiyo itawagawa wananchi. Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kufuta sherehe za miaka 63 ya uhuru kwa mwaka huu kitaifa na kuagiza zifanyike katika ngazi ya mikoa. Na umoja wa madaktari nchini Kenya umetangaza kuanza mgomo wa siku 21 utakaofanyika kuanzia Disemba 22 ikiwa serikali haitotekeleza makubaliano ya utendaji kazi yaliyofikiwa mwaka 2017. Mwisho wa makala ya Duru Zetu Alasiri. Mwandaaji Zawadi Bashemera, kwa niaba ya wote uliowasikia niseme asante sana na endelea kutusikiliza ndani ya kipindi cha Mseto Leo.